Miezi mitatu baada ya Rais William Ruto kuahidi kutoa magunia milioni 1.4 ya mbolea ya bei nafuu, wakulima kaunti ya Murang'a wana hadi Januari 15 kujisajili katika afisi za machifu ili kufaidika na mpango huu. Kamishna wa kaunti ya Murang'a Kariuki Ngumo amewataka wakulima kujisajili kuanzia Januari 7 ili kupata mbolea hiyo ya bei nafuu.
The exercise that is starting tomorrow, we are registering farmers. Not specifically for the fertilizers. What we are saying is you are being registered so that you can be able to access subsidized farm inputs, fertilizer being the topmost.
Kuanzia sasa kesho and to 15th of this month tutakuwa tumemalizia hiyo kazi na tutaifanya wote, na jioni tutaanza kutangaza, na najua wananchi watafurahia kwa sababu wamekuwa wakiulizia, na hata sisi wenyewe tumekuwa hata na shida ya fertilizer, na ndipo hata wananchi waweze kujua fertilizer yenye inahitaji kwa mashamba zao. Tumefurahia na hiyo kazi tutaifanya kabisa kama wanangao.
Kamishna huyo ambaye alikuwa anazungumza katika mkutano na viongozi wa kaunti hiyo amewataka machifu na manaibu wao kuhakikisha kuwa asilimia 100 ya wakulima wanasajiliwa.
But even in the future, when you have to access even seeds, you have to be in the government data, you have to be in the system. So from tomorrow, we are capturing the farmers. But remember, fertilizer is still available, the subsidized type is still available even today from the cereals stores.
Wakulima hasa wale ambao wanapakana na msitu wa Aberdare ambako kilimo cha kahawa na majani chai kinanawiri, wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa mbolea ambao umechangia kushuka kwa mazao.
Leo tulikuwa kikao hiki kwa hii training na tumefunzwa vile tutasajili wakulima na tutaunga mkono mpangilio huu kwa sababu tunajua ni mpango ambao utafanya kuwe na food security, na tuko tayari na tutajumuisha hata wale wako kule mashinani, nyumba kumi, publicity tutafanya kwa makanisa na kila mahali. Mkulima atatakiwa ajaze fomu, alafu baadaye tutaweka those details kwa tablets ambazo tumekabidhiwa, na tuko tayari kabisa kujumuisha hii na kufanya kazi kama inavyotakikana.
Serikali ya kitaifa imezindua usajili huu kupitia njia ya kidijitali ya e-voucher.
But after this exercise, the fertilizer will even be available from the stockists, near you, so that in every shopping center, they usually a stockist. So after this exercise, the president has ordered that we come up with a system whereby even the stockists can be able to stock the subsidized fertilizers, subsidized seeds in future, to make it easier for the farmers to access those items.
Mkurugenzi wa ukulima kaunti ya Murang'a Peter Muchiri amesema wakulima wanafaa kuangazia mazao bora, akisema kuwa mbolea hii itahakikisha kuwa inaboresha mavuno yao shambani.
Tomorrow, farmers are going to be registered. We have also asking our agriculture field staff for agriculture to mobilize farmers and direct farmers to go and be registered at their assistant chiefs, because this is a corporate effort for all of us to achieve the goal for maximum registration of farmers, so that no farmers will be left unregistered, so that every farmer can get access to fertilizer subsidy, so that we can improve and increase production of food crop in Murang'a County.
Usajili huu utaendeshwa kupitia nakala ya kuchapisha kabla ya kunakiliwa mtandaoni na machifu.